Kwa hiyo naona mbona napata tabu sasa, mbona imekuwa ugomvi, na kwa sababu yote hiyo Dudu Baya ameenda straight kwenda kuni diss tena. Oh, madawa, unajua yule madawa. Maana nasikia tena anasema nimeambiwa anasema we mwizi kwanza. Umeiba, sio kuna sehemu uliiba. Dudu Baya, you serious? Unatafuta kabisa story ya kuhadisia kabisa. Chidi aliwahi kufanya hivi, aliwahi kufanya. Dudu, mimi na wewe tulikuwa tunakaa wapi? Maskani sio moja, mitaa sio moja, club zetu tofauti, wanawake nini, kila kitu, situation kibao. Mimi na Dudu Baya ni zipo tofauti. Dudu Baya hau kama unajua mimi niliiba pale, nilifanya hiki pale, nilifanya hiki pale. Hatujawasiliana muda mrefu. Mara ya mwisho mimi Dudu nimekutana naye kama maisha, mimi nilikuwa nafanya show yangu. Dudu Baya alikuja kwenye show yangu. Ta nje nilikuwa naongea na GIGY Money, anaongea na my mom. Kwa mama bana, mimi naitwa Gigi, nimekuja kwenye show, ongea na mama Chidi anafanya kazi nzuri. Dudu ndo alikuwepo. Akaniambia bwana, ndugu yangu vipi? Ah, ndugu yangu mpige bonge la show, unawakazia ndugu yangu. Umeona? Tena kipindi kile afadhali sasa hivi mna mwili ni kufiziki, nilikuwa nimepungua zaidi. Akaniambia mwanangu, yani nimekuja kwenye show yako kwa sababu mimi ni fan wako Chidi, nimekuja kwenye show yako Maisha Club nje. Umeelewa sijui? Dudu ananiambia. So hatuna ukaribu huo kiasi kwamba Dudu aseme ana stori zangu hizi au zile au kile au sijui Chidi aliiba. Yaani sasa hivi nikiongea kitu na yeye yupo huko akiona tu Chidi kasema hivi na yeye anaenda na diss. Ah man, Dudu utakuwa kila unachokisikia wewe unamdiss tu mtu. Ukisikia si Mange kasema hivi unajua yule Mange pra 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 pra. Ukisikia huyu kasema hivi unajua yule hivi. Na Dudu yuko hivyo by the way, kabla hata ya hii sasa hivi scenario ya Wasafi na everything. Nyuma yuko hivyo, unajua mnajua ni mtu wa kuongea kuongea yule fulani hivi na hivi, yule fulani hivi na hivi. Dudu complain yake ni kwamba alikuwa achezewi nyimbo zake. Inajulikana na inafahamika ni redio gani Dudu anabishana nayo. Umeelewa? Na inajulikana ni mtu gani anayebishana naye na anayeongea naye. Hata ile list yake alitaja ya mashoga, ametaja listi kubwa sana. Lakini pale inajulikana ni nani haswa Dudu anamuongelea. Alitaja tu wale wengine kwa sababu ndo hivyo kimetokea, wanasema akioza mmoja unaoza wote. Lakini kuna mtu pale Dudu ndo alikuwa na tatizo naye. Huyo ndo key point huyo. Kwa hiyo akasababisha ataje watu wengine, which ni kitu kibaya. Yule mwenye tatizo naye, deal na yule mwenye tatizo naye, usitaje watu wengine wa kitu kama hicho because yule wewe una tatizo naye. Umefahamu? Na mimi kitu nilichokuwa namwambia Dudu, try fikiria kidogo kuwa mtu mzima. Then isikutie uchizi show moja ama show mbili ama show tatu. If watu wapo, watu wanatupenda, watu wanatupenda tu. Mashabiki wapo, mashabiki wapo tu. Yani hakuna mabadiliko yoyote, hakuna tatizo lolote, hakuna picha yoyote ile tofauti. Maisha yataendelea, kazi zitaendelea. Tusitukanane sasa hivi kwa ajili ya tukio moja. Tushafanya kazi ngapi kwa ajili ya mtu, na baadaye ndo mtu huyo huyo unakuja unagombana naye. Ndio mtu huyo huyo unakuja kusema alikuwa havai, alikuwa anavaa, alikuwa anafanya hivi, alikuwa anafanya vile. Huyo huyo wangapi? Mimi mwenyewe wasanii wangapi au watu wangapi nimewahi kusema nikae nimzungumzie vizuri, then kwamba tunafanya naye kazi. Ndio Tanzania tupo hivyo. Yule mtu anayekupa mchongo muda ule anakuwa ndo Mungu wako, anakuwa ndo kila kitu chako, unaongelea vitu vizuri, then after hapo unakuja unabadilika. Mimi niko na La Familia, iko na wasanii kibao.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona uko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Ehe.
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.